E bana, waga ni jambo la heri ambapo unaona wasanii wetu kutokea Tanzania wanakuwa wakipata shows tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. This time around tuna habari njema kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. E bana, kama mkao wa kula na kusogezana infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Alafu kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe ni mekundu. Sasa utayabonyeza, ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yakishakuwa colorless itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo zinakuwa zina benki noma noma hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzisanukia. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz this time around yuko mbele, yuko Marekani inamaanisha, na huenda akakutana uso kwa uso na mtu mzima Harmonize nchini Marekani kutokana na hichi ambacho anaenda kusogeza nacho. E bana, Harmonize ameweza kuujulisha ulimwengu kwamba this time around atakuwa na show yake ambayo itafanyika Marekani na ataweza kutumia miezi miwili kuanzia Agasti, ina maana itakuwa Agasti, Septemba mpaka I mean itakuwa Agasti, baada ya Agasti atakaa mpaka Septemba, Septemba mpaka Oktoba Harmonize ataspendi muda wake akiwa nchini Marekani. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti post ambayo inamuonesha yeye kwamba atakuwepo kule USA kufanya tour kuanzia Agasti 2021, na akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: USA, I can't wait spending 2 months there with you from end of August 15, akawa ametag city locked in starting with Ohio 28th of August. Ataanzia show yake sehemu ambayo inafahamika kama Ohio ambayo itakuwa ni tarehe 28 Agosti 2021, na akaendelea kusema for more bookings link with my guys, akawa ametag DJ Storm 6 and Conjoleila, let's turn up, afu akawa ameweka bendera ya Marekani, akawa amesema the biggest, akawa ameweka emoji ya tembo, akasema ponda way, akasema line up coming soon at where you get your ticket mapema, see you soon. Akawa amesema soon anatoa wasanii ambao atakuwa nao na anawahimiza watu waweze kupata tiketi mapema. Baada ya Harmonize kutangaza kwamba atafanya show yake nchini Marekani, comment zimekuwa ni nyingi kabisa. Mr English kasema big things popping, lakini Pop Platnumz kasema nakubali. Official Nai kaweka emoji za kukubali, lakini Kazuna akasema this year will become a successful music artist, say amen. Akawa anamwambia Harmonize kwamba mwaka huu atakuwa ni msanii mwenye mafanikio makubwa kumzidi kila msanii, na akasema type neno amen. Mzee Mpil Official kaweka emoji za fire, Mzee Mpil Official kaweka emoji za love pia. Lakini Mr Tailo kasema jamaa anajitekenya mwenyewe alafu anacheka. Hapo akawa ameweka emoji za kucheka. Emmanuel Messi kaweka emoji za kulia, lakini Mpakistani kaweka emoji za kukubali. Hizo ndio comment ambazo zimefanikiwa kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Sasa najua kuna vitu vingi natamani uvifahamu kuhusiana na mtu mzima Harmonize, lakini kabla hatujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Sandakalawe, na najua unapenda kufahamu Sandakalawe inaendelea vipi this time around katika mtandao wa YouTube. Itabidi nikusanue before we go far away niweze kukujulisha kwamba inaendelea vipi. E bana, moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba ngoma ya Harmonize this time around inazidi kukimbiza Sandakalawe kwa sababu tayari imefikisha viewers milioni 5 ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 34,000 na dislike 3,100, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,600,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na Harmonize, kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amewazidi wapinzani wake this time around kimziki kwenye viewers. Kwa mfano ukimwangalia Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, video yake ambayo inafahamika kama Kamata imemaliza siku 6 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya milioni 3,200,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5 na pointi 3. Lakini pia kitu ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba ngoma ya mtu mzima Alikiba Alikay for Real, ngoma ambayo Kama Salute, akiwa amemtupia mtu mzima Rude Boy all the way from Nigeria, moja kati ya vijana ambao walimeibuka kutoka katika kundi la P Square. Ngoma hiyo imetazamwa na watu milioni 3 na ikiwa imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 81 na dislike 2800, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Alikiba K for Real ambayo ina zaidi ya subscribers 951,000. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako kwenye comment section, lakini najua nitakuwa sijafanya vizuri kama nikiondoka bila kusogeza na story hii. Na hii story inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na tunafahamu kabisa kwamba Diamond this time around yuko nchini Marekani, na Marekani tayari amekutana na wasanii tofauti tofauti, na kikubwa ambacho ametuahidi ni kwamba anakuja na album. Baada ya kuwa amekutana nao wasanii, ametuahidi kwamba anakuja huko na album. Na moja kati ya wasanii ambao Diamond Platnumz ameonekana nao ni pamoja na mtu mzima Wizkhalifa. Sasa Wizkhalifa alipiga picha na Diamond, lakini Wizkhalifa anaonekana amevaa cheni chache kwenye shingo lake, lakini Diamond amevaa cheni nyingi. Sasa Wizkhalifa ametweet na kuweza kumtupia dongo Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na anakwambia it's not smart to wear all your jewels at once. Anakwambia sio vizuri kuvaa na cheni zako au mathamani yako au vito vinaitwa, yani vitu vyenye thamani, nazungumzia diamond, silver pamoja na gold na vitu tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anakwambia ni ushamba tu kuvaa macheni mengi kwa wakati mmoja wakati una shingo moja. Anasema huo ni ushamba. Ibana, let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen kati ya Diamond na Wizkhalifa. Je, ataendelea kufanya ngoma baada ya kuwa Diamond amerushiwa dongo hili na Wizkhalifa? Je, alikuwa anarushiwa yeye? We are not sure. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako na utaweza kundropshia kwenye comment section. Lakini kitu ambacho nilisahau pia kukusogeza nacho ni kwamba ngoma ya Harmonize baada ya kufikisha viewers milioni 5, ngoma ya Sandakalawe, ameposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: "Thanks for 5 million one week." Afa kama emoji za love. "Who is ready for the next two smash before the biggest album?" Afa kama ameweka emoji ya tembo. Anakuambia nani yuko tayari kwa ajili ya ngoma nyingine mbili kabla sijaachia album. Tunafahamu Harmonize ametuahidi mwaka huu kuachia album na albamu hiyo itakuwa ikifahamika kama High School. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Tuone kama Harmonize ataweza kuachia album kali kama ambayo amewahi kuachia album ya kwanza ambayo ilifahamika kama Afro East ambayo imeachiwa mwaka 2020. Nategemea na maoni yako, drop maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share maoni yako, kusubscribe, utakuwa kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Kama una maoni yako utaweza kudropisha kwenye comment section na sisi hatutasita kuweza kukujibu. Ebana, nashukuru sana kwa support yako. Boom shakalaka.